Ni wimbi la ubakaji na ulawiti wa watoto wadogo kama ambavyo umeweza kuona katika mikoa mbalimbali, imeweza kutokea kule Njombe, lakini pamoja na Simiyu. Leo limekuja kutokea katika mkoa wa Mbeya, katika mji mdogo wa Mbalizi, katika kata ya Nsalala, kitongoji cha Mageuzi. Mkutano ambao unaendelea sasa hivi ni mkutano wa kitongoji cha Nsalala ambao kitongoji hiki kimebainika takriban siku mbili tatu kutokea na matukio mengi ya ulawiti wa watoto pamoja na ubakaji. Lakini pia imeaminika na leo imeweza kuzungumzwa hapa ni kuhusiana na swala zima la imani za kishirikina. Imani za kishirikina ndo ambazo zinapelekea kuweza kuonekana kwamba watoto wanabakwa, lakini pamoja na kuweza kuhalawiti.
Kwa majina naitwa Mchungaji Vumilia Mwasenga na chunga kanisa la EAGT mtaa wa Mageuzi. Ilikuwa ni jana majira kama ya saa 5 hivi na dakika 50. Nikiwa niko ibadani, naendelea na huduma. Ghafla nikakuta kuna watu wanashangaa shangaa nje. Sikujua kuna nini, lakini muda si mrefu watoto wakaingia wanamhitaji mama mchungaji na kwamba nje kuna tukio limetokea. Lakini baadaye, baada ya kumaliza tu ile ibada, nimewaruhusu wazee watoke wakalitazame hilo. Nikawa napata habari watoto watatu wa hapo kanisani walitoka kanisani wakaenda pembezoni kidogo kuchuma mapela kwa jirani yetu moja anaitwa Baba Adija. Wakiwa wanachuma mapela, nyuma yao kulikuwa na watu wawili wanawafuata na watoto wako juu ya mapela. Sasa wale watu wawili, mmoja ni mdogo na aliyekuwa mbele ni mkubwa. Yule mdogo alipitiliza, lakini yule mkubwa akakatisha kuwafuata pale wanapochuma mapela. Aliwaamuru washuke juu ya mti na kuambia ule mpera ni wa kwake. Wao wakadanganya kwamba tumetumwa na mwalimu tukate fimbo. Akasema ziko fimbo nzuri pale mbele, na anakoelekeza ni pembeni zaidi, kuna kichaka na makaburi pale. Sasa kwa sababu ni wadogo na wako watatu, wakalazimika washuke juu ya mti, alafu wamsikiliza akiwa anawatishia sana. Waliposogea mbele, aliwaamuru wachague mambo mawili, aidha wajimwagie udongo au awachape na fimbo. Wawili walikataa kumwagiwa udongo, wakasema tuchape, lakini mmoja akawa amekubali. Sasa baadaye akawaamuru watoe nguo, wakatoa nguo za nje tu, akaamuru watoe na nguo za ndani. Sasa baada ya hapo wale watoto wakaanza kulia. Kitendo kilichowafanya washituke ni ile tendo la kutoa nguo zake yeye na kuambia mimi nimeshatoa, ninyi mnaogopa nini? Na huko amewaamuru watoe nguo zote. Kitendo cha udhalilishaji sana. Mmoja wa hao watoto alikuwa ni mtoto wa kwangu mimi. Akashituka akasema mimi siwezi, akaanza kulia. Anapolia anataka kutoka na akasema nikajisaidie. Zile kelele zikawashitua majirani wa lile eneo. Wanapokuja ghafla yule mtu akaanza kukimbia na akatokomea kusikojulikana.
Niseme kitongoji hiki cha Mageuzi, waheshimiwa watumishi wa Mungu, wachungaji, naomba mkiweke sana mikononi mwa Mungu kitongoji hiki. Kitongoji hiki kina historia ya kukuta maiti kwenye nyumba zimeoza, zina wiki nzima, tunahangaika kuzoa zoa maiti, tunachafuliwa jamani, ni mkosi. Kitongoji hiki kimevunja rekodi ya sisi watu viongozi na heshima zetu kuzama kwenda kuopoa watoto kwenye mavi, kwenye choo. Ni kitongoji hiki hiki. Hebu wazee, viongozi wangu wa mila, watumishi wa Mungu, viongozi wa serikali na wananchi kwa ujumla, haya mambo ifike mahali tuseme basi. Mtu kama umefungua biashara zako, kama una mashamba yako, kama una mifugo yako, ukategemea damu ya mtoto wa mwenzio ndio ifike mahali ihuishe biashara zako. Sasa mimi ninasema hivi, kwa sababu na mimi namwabudu Mungu, kwa jina la Yesu biashara zako sasa zipigwe, uanze kuhangaika nawe kuanzia leo.
Haivumiliki. Haivumiliki. Utumie damu ya mtoto wa mwenzio, alafu wewe ustarehe na watoto wako, wao waonekane wa maana, ila mtoto wa mwenzio asionekane wa maana. Mimi nasema hivi, wachungaji mtanisamee, lakini Zaburi ipo ya Kurani. Anasema Bwana inua ngao na kigawe ili uweze kuwapiga maadui. Kwa hiyo na mimi haya ninayosema sijamkosea Mungu. Nasema Bwana inue ngao na kigawe kwa ajili ya kulipiza, kwa ajili ya watu hao wanatufanyia mambo haya.
Sana diwani, ndugu zangu, majanga mageuzi sio hili tu, ni mengi, hususani ya mauaji ambayo mwaka jana mwaka juzi yalitokea, majanga ya uwizi wa kupitiliza kipimo, nayo mageuzi yapo. Lakini majanga ya wizi tuliitana kwa pamoja tukamuomba Mungu kwamba Mungu akamatwe mara moja, lakini hazikupita siku mbili walianza kukamatwa mmoja mmoja, na wengine walipoteza uhai, walipigwa na watu wasiojulikanika, walipigwa na watu wasiojulikanika. Hayo ndo maombi ambayo tulimuomba Mungu, na walikuwa wanaiba mchana kama hawa wabakaji wanaobaka mchana kweupe. Hivyo leo kupitia mkutano huu na majanga ya ubakaji, ebu tuinamishe wote vichwa, tumuombe Mungu. Kila mtu anajua jinsi ya kuomba Mungu anavyoelewa yeye, lakini anafanikisha kwa Mungu.
Amezungumzia mwenyekiti hapa kwamba kuna wengine wanataka ni utajiri. Mnashangilia, hey! Wapo wengine wanafanya vitendo hivyo. Wapo hapa hapa, tuwaonyeshe hivi vidole, wapo. Jana nimepotelewa na watoto watatu jirani yangu pale. Sijui ni utajiri, sijui ni nini. Mtoto wa miaka mingapi? 12 na 10. Kweli wanaweza kupotea hao? Tunamshukuru Mungu, lakini kwa sababu nilikuwepo tumeomba, tumewapata ndiwi kule. Watoto wanasema hatuelewi tulikuwa tunaenda wapi. Na nimekuja nao hapa ili wajieleze nini kinachoendelea.
Bibi alitutishia, alisema nampigia baba yenu aje kuwakata na mapanga. Si ndio tukaondoka.
Mkaelekea wapi?
Tukaanza kunyoka na barabara.
Mnyoka na barabara.
Ndiyo.
Mlikutana na nini?
Hatukukutana na kitu. Mzaa baba. Simwanyana. Simwanyana.
Ikawaje?
Ndio tukafika kule barabarani. Ikawa usiku, tukakaa kwenye mti, tukakaa tukaenda kukaa kwenye chumba, tukalala humo humo. Asubuhi mlinzi akasema mnaenda wapi? Si tukasema tunaenda kubeba kuni. Akasema nyewe waongo. Ndio akasema subiri hapa hapa mama yenu anakuja. Akaja mama na bibi na babu. Basi. Ndio tukapanda pikipiki tukaanza.
Bibi alitutishia, alisema mkienda nyumbani kwenu, alisema ukienda nyumbani kwenu baba yenu atawakatakata na mapanga. Sisi tukaondoka, tulizania atukata na mapanga.
Sisi tukaenda kule tukarudi, leo ndio tukaenda huko na nilija tukaenda huko tukaanza kuokota mavitu wenyewe eleweki. Ndio tukaenda kule tukafika usiku tukakaa pale kwenye mti. Alafu tukaenda kwa chumba kamoja hivi tukalala. Asubuhi ndio tukaamka. Asubuhi tukaamka tukaanza kutembea. Mlinzi yule mlinzi akasema njoeni. Akasema mnaenda wapi? Tukasema tunaenda kuteba kuni. Mnakaa na nani? Tukasema na mama mdogo. Akasema uongo huo. Tukasema njoeni, si njooni, mama yenu alikuwa anawatafuta. Tukasema eh. Akasema haya, subi njoeni hapa. Bibi njo akaja na babu na mama na baba Maiko. Sisi hapa tukapata pikipiki njo tukaja huku.
Sasa mimi kama serikali, kiongozi wa serikali wa eneo hili, sasa natoa agizo sasa, kuanzia hivi leo, kila aliye na mtoto mdogo asimuache nyumbani peke yake. Sasa hilo ni agizo. Haya, na yamekuwepo matukio mengi ya mbalizi, watoto polisi kule, watoto wamepotea, watoto wamefanyaje. Hili linaashiria uzembe kwa wazazi kutunza watoto wao. Sasa usimuache mtoto nyumbani peke yake. Ukimwacha mtoto nyumbani peke yake akakutwa amepotea, wewe utakuwa ni miongoni mwa wabakaji na watu wanao watafuta watoto kuwatendea vibaya. Tunza mtoto wako wewe mwenyewe, alafu majirani wakusaidie pia, lakini wa kwanza namba moja ni wewe. Hakikisha unamtunza mtoto wako. Hauna mtu wa kumwachia, nenda naye unakokwenda, lakini usimwache peke yake. Watoto hawa wanafunzi sasa waanze kutembea kwa makundi. Najua watoto hawa wadogo wapo na kwenye maeneo yenu ya mashina, ujirani wenu, mnajua kabisa mtoto wa fulani anaenda shule fulani, mtoto wa fulani anaenda shule fulani na muda. Watoto hawa sasa waanze kutembea kwa makundi, alafu waongozeni, waache sasa njia za vichochoroni, waanze kuwa wanazunguka kufuata mabarabara. Alafu acheni kutuma watoto madukani, hasa maduka yaliyoko vichochoroni, lakini pia kwenye zile nyakati ambazo tunasema ni late hours, yani zile nyakati za jioni kuanzia saa 11, acha kutuma mtoto dukani.